Bwana, twende kwenye gazeti la Majira eh?
Ndio.
Gazeti huru la kila siku limeandika nini?
Hilo ni huru eh?
Ili huru.
Gazeti huru la kila siku.
Huru la kila siku. Halifungamani, haliingiliwi, lipo huru.
Na lenyewe lipo tu.
Majira.
Wao wameandika treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi Dar es Salaam Dodoma. TRC yatangaza safari hizo kuanzia Julai 25 mwaka huu, ni pamoja na mabadiliko ya ratiba sasa Dar es Salaam Dodoma, pua na mdomo. Habari ukurasa wa pili.
Mwandishi mhariri leo kapiga kichwa cha habari.
Masaa matatu pua na mdomo.
Maana chochote
Hicho chote ni kichwa cha habari.
najaribu nikalishika uso wangu nikajaribu kuweza kunawa hapa.
Pua na mdomo.
Nikaona hata sekunde.
Karibu. Pua na mdomo. Karibu sana. Alafu unajua pua na mdomo huwa vinasaidizana kwenye. Unaweza ukabanwa na mafua ukatumia mdomo kupumua.
Bwana.
Vinasaidizana. Kuna muda vinasaidizana kutokana na ukaribu.
Kwa hiyo wameona kwamba kilio kitakuwa kwenye mabasi sasa.
Kwa hiyo sasa sisi na Dar es Salaam.
Sawa.
Itakuwa sasa ni wakati wetu wa
Sio mbaya kuwaza mbali, lakini mimi binafsi sioni kama
Mimi mwenyewe sioni
kuna kitu kitabadilika.
badilika kwamba kitakuwa ni kilio, no, mimi mwenyewe sioni.
Sioni. Sioni.
Yaani sioni. Sioni kabisa.
Yaani kuwaza kupo, lakini kiukweli kama ambavyo huoni wewe mwenyekiti, hata mimi sioni.
Sasa tutakuwa tufanye vitu vya maendeleo sasa. Maana ukianza kufanya maendeleo kuna mtu mwingine unakuwa unamuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Yaani mimi sioni kiukweli. Na niseme tu kwamba duniani kwenye maisha kuna levels mbalimbali. Kwa kila mtu ataelekea kwenye level yake.
Kabisa. Yupo ambaye ataona usafiri wa treni unamfaa, yupo ambaye amekosa labda nafasi siti kwa wakati huo, option itakuwa ni basi.
Yaani kila mtu atakwenda kwenye eneo lake. Atakwenda huko ndio. Yaani hakuna ambacho kitaharibika. Yaani kila mtu atakwenda kwenye eneo lake.
Kabisa.
Duniani ndio iko hivyo yani.
Kwani ndege si zinafanya biashara
Wakati fulani waliwahi kusema treni ya mizigo zitaharibu
na zinajaza?
Tupo wengi bana, tunahitaji huduma sisi.
sijui magari ya mizigo. Hakuna chochote ambacho kiliharibika.
Kabisa. Yaani MJ unavyoona usafiri wa ardhini namna jinsi ulivyo, lakini ukienda kwenye usafiri wa anga hujafanya booking yako mapema, unaweza pia ukakosa nafasi. Na ukija ardhini haujafanya booking yako mapema, unaweza ukakosa nafasi pia.
Unakosa nafasi pia. Watu mpaka wanasafiri na gari ndogo ndogo hizi, safiri na nini. Ukimuuliza nini bwana, nimekosa nafasi kwenye gari. Kwa hiyo hakuna. Yaani ni vizuri kuwaza, kwa sababu wanasema wasiwasi ndo akili wakati mwingine, lakini
Na of course walizungumza, lakini wenyewe walizungumza wamiliki wa mabasi, wala hata hawakuwa na hiyo hofu.
wamejipanga.
Na hawajaiona kama kwao ni, kwa sababu sisi MJ kipindi hiko unaizungumzia, tukirudi tu miaka 10 nyuma, tukirudi kwenye sensa ya watu na makazi, ilikuwa na Watanzania wangapi?
Na leo tuko ngapi?
Na leo tuko wangapi ambao still tunaendelea kuhitaji hizi huduma?
Kwa sababu 10 nyuma tulikuwa milioni 44.
Miaka 10 tumeongezeka kwa
Hapa ukienda kwenye sensa ya 2022 manake milioni tumeongezeka.
milioni 20 na
Ukija mpaka mwaka wa jana tu hapa kuna idadi kubwa ya Watanzania pia imeongezeka.
ambayo imeongezeka.
Kwa hiyo uhitaji bado upo.
Yaani uhitaji bado upo na tunaendelea kuhitaji. Na tutaendelea kuhitaji.
Na zijengwe nyingine.
Uhitaji bado upo, uhitaji bado upo.
Bado upo. Yaani fikiria sasa hivi barabara ya Dar es Salaam Dodoma, tunasema sasa hivi walau tu iwe njia mbili kwenda, njia mbili kurudi, ili kuepusha msongamano.
Njia mbili kurudi.
Lakini kipindi cha nyuma ilikopo hakuna, huwezi kukutana na jam kwenye hii barabara.
Nafikiri tutafikia kusema hivyo pale ambapo tutasema Mtanzania mmoja mmoja umiliki wa kipato chake umeongezeka kwa kiasi gani. Yaani unaweza kuwa unamiliki chombo chako mwenyewe cha usafiri, kwamba mimi natoka hapa Dar es Salaam nawasha chombo yangu naondoka. Bana, nimeona safari sijisikii sana, nachukua ndege, nachukua si treni mwendo kasi naondoka. Tunaweza tukafikia huko tuanze kufikiria. Lakini kwa sasa
Na tutafikia huko, tutaenda pia tutafikia kwamba magari yamekuwa ni mengi, sasa inabidi ufike upaki, uingie kwenye treni, uondoke.
uondoke. Yaani ipo ile treni ambayo inazunguka mtaani ile.
Ifike sasa uingie kwenye treni uondoke.
Utapaki hapa, nitaenda kufanya shughuli zangu kule, ikirudi na treni nitaikuta gari yangu hapa, nitaenda nyumbani.
Ndio hii MJ, utatoka hapo tena Morogoro kufanya shughuli zako, utarudi.
Tunaanza mdogo mdogo.
Kwa hiyo wasiwasi, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Hata kama ni akili, Hapo
Akili ya AI hiyo.
Unajua ukiwa unahitaji
tusiwe na wasiwasi.
Imeenda mbali zaidi.
maendeleo, usiwe na wasiwasi wa mambo mengine. Na wanasema wakati mwingine maendeleo huathiri maendeleo mengine.
Kabisa. Huwa yana
Waga iko hivyo.
na kuna baadhi ya watu huwa wanaathiriwa. Ndio maana huja kwenye upangaji wa miji na nini unakuta kuna mtu anavunjiwa.
Yani kwa sababu leo unaweza kuwa unaenda Hombolo hapa, hakuna lami, una gari yako moja hivi ndio umeitoa Mwanga kuelekea kwenye vumbi hilo. Yaani sisi tusiweke lami kwa sababu tutakuharibia biashara.
Kwamba sasa tukiweka lami watu
Yatapita mengi na nini.
wengine wataiona hiyo fursa.
Sasa itakuwa tufiki sasa.
Utatukwamisha bwana. Au ndio utaanza kutengeneza figisu figisu. Tuendelee, uendelee kuwepo.